Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Zaburi sura ya 121 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtunga Zaburi wakati amejaa Roho wa Mungu anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Katika magonjwa haya msaada wangu utatoka wapi?
Ndiyo.
Katika changamoto hii msaada wangu unatoka wapi? Katika kukataliwa huku msaada wangu utatoka wapi?
Ndiyo.
Nasema msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Yes. Amina.
Mtu ambaye msaada wake unatoka kwa Bwana anatakiwa atembee na Bwana.
Ndiyo.
Likitokea la kutoka, anaita msaada. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana niokoe.
Yes, Lord. Yes.
Maana anatembea na yeye, yuko na yeye. Na yeye havai koti, havai suti, havai bazee.
Ndiyo. Yes.
Yeye ni roho, anakaa ndani ya moyo wa mtu ulio tayari kumpokea.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye.
Yes.
Hata acha mguu wako usogezwe, kwa maana yeye halali wala hasinzii.
Ndiyo.
Kabla malaria sugu haijapata, yeye anasogeza mguu wako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kabla changamoto haijakukuta, yeye anasogeza mguu wako, maana anaona mbele, maana ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
Ndiyo. Yesu. Ndiyo.
Yaliyo mwanzoni kwako anayajua, yaliyo mbeleni anayajua.
Yes. Hey. Amen.
Anasema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Nataka nikutambulishe mchana wa leo
Yesu
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
aliye hai.
ndiye mlinzi wako.
Yes, glory. Ndiyo.
Yeye halali wala hasinzii.
Hey. Ndiyo.
Ukiweka Masai ya kulindia nyumbani kwako, kuna wakati analala.
Hey. Yes.
Ukiwa na askari wa kawaida, kuna wakati analala.
Kweli.
Hakuna mtu anayekaa usiku kucha bila kusinzia, hayupo. Lakini Mungu yeye halali wala hasinzii.
Yes. Ndiyo.
Wakati umesinzia, wakati umechoka, wakati hujui kunaendelea kidogo kwenye ulimwengu wa roho, yeye anakuangalia,
Hey. Yesu. Ndiyo mama. Amina.
anakuokoa na mitego mibaya, anakuokoa na matarajio mabaya, maana ulinzi wake una uhakika.
Yes. Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Nataka nitangaze kwa mara ya pili katika jina la Yesu aliye hai, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, ya kwamba hakuna mwanadamu awezaye kulinda mwanadamu mwingine.
Yesu Kristo. Hey, yes. Ndiyo. Hakuna. Yes.
Hata ukimpenda vipi, maisha ya mwanadamu yako kwenye mikono ya Mungu.
Ndiyo. Aliye hai.
Hata ukimwombea tatu kavu, sawa, lakini maisha yake ya kwenye mikono ya Mungu.
Ndiyo. Yes.
Hasa kila siku itwapo leo, kumbuka maisha yako si mali yako, ni mali ya Mungu.
Ndiyo. Yes.
Na kama ni mali ya Mungu maisha yako, jenga urafiki wa karibu na Mungu.
Amina mama.
Jenga urafiki na Yesu.
Yes.
Kaa karibu na Yesu.
Ndio.
Penda kumsikia Yesu. Maana yeye yu karibu na yeye kuliko mtu yoyote. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kuna wakati mwingine tusimpe shetani kiburi cha bure. Shetani anatakiwa tumkanyage.
Yes.
Na unamkanyagaje shetani? Ukiwa na Yesu ndani yako, wewe una nguvu nyingi.
Ndio. Amina.
Wewe una uwezo mkubwa
wote.
Tuone yeye ambaye ana Yesu, ana neno, na yeye ambaye anategemea vibuyu.
Ndio.
Amerithishwa mikoba. Japo anasali ana mikoba.
Ndio.
Na mwenye mikoba dalili ni hii.
Yes.
Hana hofu ya Mungu.
Ni kweli.
Roho yake imeshakufa, nafsi imekufa.
Ndio.
Maana anatumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Ukishaona hofu ya Mungu ndani yako haipo, tayari kuna mkoba kijijini na kutafuta huko.
Ndio.
Tunaona Jumanne hapa, tuombeane Jumanne.
Yes.
Hofu ya Mungu ndio inayotufanya Mungu anakuwa karibu na sisi. Anajua tunamheshimu, anajua tunampenda, anajua tunamuishia.
Ndio. Yes.
So, ukiona hofu ya Mungu haipo, wewe unamtukuza tukuza shetani tu, Mungu aishahama. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na Mungu akihama ndani ya mtu, ukweli ni huu.
Yes.
Mambo ya Mungu si mambo ya kuigiza, watu wa Mungu.
Ndio.
Si maonyesho.
Yes.
Si sarakasi.
Kweli mama.
Mambo ya Mungu yako ndani ya moyo wa mtu.
Yes.
Hapa nilipo nina connection na watu kadhaa kadhaa hapa.
Ndio.
Ambao wako katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Aliye mwilini hanielewi.
Ndio.
Hajui naongea nini.
Yes.
Naongea na watu wa rohoni hapa.
Hey.
Upande huu naongea na watu wa rohoni hapa.
Ndio.
Hawa na mashaka nao. Upande huu naongea na watu wa rohoni hapa.
Ndio.
Hajanielewa. Upande wa huku naongea na watu wa rohoni hapa.
Yes.
Hawa wamenielewa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Tafsiri ya neno la Mungu linatafsiriwa katika Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndiye anakuambia hili la kwako chukua. Huu ni msaada wako chukua. Ndio anakuambia hili litendee kazi. Ndio anakuambia na kutia nguvu hapa, na kuhimiza hapa, endelea mbele.
Yes.
Mungu yuko upande wako.
Ndio.
Wewe bado haujashindwa. Ni msaidizi.
Yes.
Ni rafiki yetu. Anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio.
Kabla hujafanya tendo lolote, dhambi yoyote, kuna kitu kilikukataza.
Ndio.
Kabla hujafanya jambo lolote baya, kuna roho ilikwambia usifanye hivi. Wewe ukashindana nayo.
Yes.
Kwa nini bana? Mungu anajua bwana, nitatubu tu, nitatubu. Kuna watu wamemzoea Mungu jamani. Usitende kosa makusudi hakusema nitatubu.
Yes.
Itokee bahati mbaya kabisa imetokea, nenda mbele za Bwana, omba rehema. Lakini watu wamefanya Mungu kuwa ni babu yao. Mungu anaelewa mwenyewe mazingira anayopitia, kodi iliisha, ningefanyaje? Mtu kaje kutokeza wa kodi, kodi yenyewe kubwa, akanilipia. Nimelipa kodi miezi 6, nitatubu. Umepanda mbegu.
Yes.
Mungu hadhihakiwi, watu wa Mungu.
Yes.
Mungu hadhihakiwi.
Ndiyo mama.
Dhihaki watu wote. Usimdhihaki Mungu.
Anapaswa kuogopewa, kuabudiwa, kuinuliwa, kupigiwa makofi, vigelegele.
Ndiyo. Yes.
Yaani anapaswa tangu mawio ya jua mpaka machweo ya jua.
Ndiyo. Yes.
Ndio utaona Mungu atakavyokulinda. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Niwaambie siku moja na rafiki yangu ambaye ameokoka, mume wake alimtesa kiasi ambacho kanisa liliingilia kati. Na yule mama mimi sikujua kwamba ana moyo gani, maana ule moyo niseme ukweli hata mimi sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa anapigwa, halafu baba analeta mtu ndani wa kike, halafu analala naye, halafu wewe unalala hapo hapo. Halafu asubuhi anaamshwa awapikie chai. Wamama kanisani wakachukia. Sema hii si sahihi. Nakumbuka mama huyu alikuwa ni mwalimu, alikuwa na gauni moja tu, alikuwa mwalimu wa sekondari. Akilifua usiku, analianika, likauka asubuhi anavaa. Mshahara wote anachukua baba. Mwisho wa mwezi, leta hela hapa, leta hela hapa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anatoa zote anampa. Arudi kwenye magoti. Tukasema sasa huyu ana roho ya namna gani? Anasema Mungu yupo tu, ataokoka tu, Mungu yupo. Kanisa akachukua hatua hata kumshonea hata kitenge hata gauni angalau. Mwalimu ana mshahara mzuri sekondari. Baba ameshikwa na nyumba ndogo. Nyumba ndogo zote zishike moto jina la Yesu.
Zote. Ndio.
Ni watesi wa familia. Ni watesi wa nyumba za watu.
Ndio.
Yaani amekupigia simu ni mke, hebu simu iliyoingia hapo kama ya ni ile mke wangu ananipigia hapa. Achana naye huyo, ale watoto. Shika moto kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu aliye hai. Ndio.
Mama yule anaomba. Yule baba alisema siku moja alisafiri kwenda Mbeya naye. Kumbuka alikuwa Mnyakyusa ndugu yangu wa Mbeya. Basi ikapata ajali. Basi ikanyamburika yote, nyambu nyambu nyambu. Lakini yale mabati ya basi yale yakamzunguka yeye peke yake. Yaani kama alijengewa kibanda hivi. Akatoka hai. Alitoka hai, hakwenda nyumbani. Alikimbia kanisani.
Ndio.
Kuongozwa sala ya toba.
Yes. Ndio.
Sasa wewe unayaweza wewe? Wewe umekuta message tu una vibrate, message tu. Hey. Message tu. Darling, how are you? Kitaeleweka. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio nake tulivyo kweli. Huyu darling ni nani huyu? Aelezewe kinaga ubaga. Au mnasema hi. Sasa mwenzako huyu alikuwa analetewa ndani, alafu unalala hapa, alafu analala hapa, alafu asubuhi upike chai, wapikie chai, watengee mezani. Alafu wanaangalia TV. Ya jamani, Mungu atusaidie sana.
Amina.
Baba yule akakimbia madhabahuni, akaja akatubu. Akasema katika wanawake wote wa kanisa hili hapa sijaona mwanamke hapa mimi. Mwanamke ni huyu mke wangu hapa.
Yes.
Akaeleza alichokuwa anakifanya, lakini yule alikuwa anatumiwa na mapepo ya zile nyumba ndogo.
Ndio.
Nyumba ndogo ni walozi. Natangaza hadharani ni walozi.
Hey, tangazo. Ndio.
Nyumba ndogo wote ni walozi.
Ndio.
Wanaharibu akili ya mtu.
Yes.
Anasahau watoto, anasahau mke wake, mke wake mzuri, anaenda nyumba ndogo. Kamwone nyumba ndogo anapotembea. Halafu mkute mke wake kavaa mchuchumio. Halafu amepigwa upofu sasa haoni.
Ndio. Ndio.
Yaani ile Sura ya nyumba ndogo kavalishwa yule baba, yule mama wa nyumbani, alafu sura nzuri ya mama imepelekwa kwenye nyumba ndogo. Unaona mchezo mchafu?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamme mwenye ulinzi wa kiungu ukijipeleka peleka kwake, wala
Ndio.
anaindwa na Mungu. We unamsogeleaje? Utapandisha sketi juu, utanyanyua manyonyo yako yakaya hapa.
Ndio.
Lazima tuseme ukweli, sio manyonyo wanapandisha manyonyo jamani, tunasema ukweli.
Yes. Ndio mama.
Mimi nasema ukweli, aidha unipende aidha usinipende.
Hey. Yes.
Yesu ananipenda. Yesu ni mpenzi wangu, ananipenda.
Ndio. Hey. Yes mama.
Yesu anipenda, mimi naenda mbinguni.
Ndio. Hey. Yes.
Sasa wasio na ulinzi wa kimungu wanakutana na wale sasa, wale wajanja nyoka wale wa mjini, maziwa yako hapa.
Ndio. Hey.
Nakwambia blaza, blaza umenyoa panki nzuri blaza,
Ndio.
mwambie inakuhusu. Mke wangu alishanisifia asubuhi, inatosha.
Yes.
Huyo ana ulinzi wa Bwana, huyo ana macho ya tai.
Ndio, ndio.
Wa baba, msipende kusifiwa sifiwa na watu ambao si wake zenu.
Ndio. Yes.
Usipende sana. Ile suti yako uliyovaa jana, mchungaji wangu Alex, sijui imetoka wapi, Tak au Dubai. Mama mchungaji ameshakusifia asubuhi yule pale, akasema uko vizuri, ingia kwenye gari, umependeza, inatosha.
Hey. Yes.
Kanisani wapo hawapo?
Hapo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Napoongea kanisa, siongei na kanisa hili hapa tu. Naongea na kanisa la Tanzania na ulimwengu anakonisikia kwa ujumla wake.
Yes.
Narudia, kanisani wapo hawapo?
Wapo.
Maana yake wa baba wanahitaji ulinzi mkubwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wa mama tunajifahamu. Mtu unampa nini? Wanasema watu wa mjini nini? Makavu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.